Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Zeguy, na huyu unayemwangalia sasa mbele ni Zeguy mwenyewe, anaitwa Jol Master Classic Funny Guy Bobby Chuli Chuli Bobby. Naomba nizungumzie swala zima la mpira. Unajua sasa hivi kuna usajili wa timu mbalimbali kwenye timu hizi mbalimbali kuna usajili, wanasajili kocha, wanasajili nini, wanasajili vyote vyote. So mimi nilikuwa nadhani kwa Tanzania hatuna haja ya kusajili makocha kwa sababu kila Mtanzania anayefuatilia mpira ni kocha. Wewe uje kuangalia, ukitaka kuamini hiyo, ingia kwenye mabanda ya mpira. Kila mtu anajua mpira. Kila mtu ni kocha. I say, alikuwa ya, tu mzaya angepiga hivi angempa yule hapa Mwakinyo. Mwakinyo ameingia tena kwenye mpira. Wewe aya, yani yase hii kona haikutakiwa kupigwa hiyo, apigwe post. Unajua post. Pigwa post. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kuna taarifa ambazo wachezaji hawana ila wanaofuatilia mpira wanazo. Kwenye masuala mazima ya mpira, kidogo leo naomba niongelee Simba. Simba. Yanga taiongelea siku nyingine. Leo tuongee Simba kidogo. Watu wa Simba mkinipiga baridi. Kabla sijaongelea Simba, hebu tuangalie PSG kidogo. Hebu tuangalie kidogo PSG. Tuone tu kidogo PSG. Tumeona eh? Sasa hebu tuangalie watu wa Simba waliosafiri. Simba, kwa nini msafiri na matranka? Msafiri na viroba, hamna vitu vingine vya kubebea? Msameheni, mjumbe auawi. Naomba tumzungumzie Msuva kidogo. Hapa katikati kuna taarifa ambazo zimetoka kwamba Msuva kashinda kesi na ametakiwa kulipwa bilioni 1.6. Alo. Aya. Yaani kwamba Msuva sasa hivi ni bilionea. Kiukweli kwenye bilioni 1 hizi 0.6 naomba tusimuhesabie Msuva kwa sababu hatakuwa hana, kwa sababu ya vizinga vya masela wake. Wakina Samatta, mwanangu, saidia hata milioni 100 mwanangu tu ya vocha. Wanayo. So mimi nataka nikuoneshe matumizi na sio matumizi baada ya Msuva kuzipata hizo pesa, fedha, nini ambacho anakipitia sasa hivi, anakutana na vitu gani, changamoto gani baada ya kuwa na hizo fedha. Twendeni tukaangalie, mara nyingi upenda.
Oti, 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 oti. Ah! Msuva! Mjomba!
Ndio.
Umekuwa!
Nye.
Msuva, mimi naomba ni kwao moja kwa moja Msuva.
Subiri kwanza, subiri.
Vipi?
Akumbuki kitu.
Nyie ni akina nani?
Ukumbuki.
Ukumbuke wewe muao tu.
Mmepitaje pale?
Ulikuwa mdogo sana, wewe nikumbatie.
Subiri.
Muao tu Msuva.
Wewe ni nani? Nyie ni kina nani?
Msuva.
Nyie ni akina nani?
Okay, Msuva njoo nikupe elimu, njoo.
Hebu msikilize mjomba wako
Anasahau
Yaani Msuva, njoo.
huyo. Msikilize.
Yaani wewe Msuva, sawa? Wewe, mimi na mama yako tumbo hichi mmoja.
Niachie. Mbona sikujui sasa?
Haunijui?
Wajomba zangu mnawajua wote.
Ulikuwa mdogo. Ulikuwa mdogo Msuva.
Huwezi kumkumbuka. Alafu sasa nikwambie kitu Msuva. Mimi hapa nakumbuka kwanza Msuva, yani sasa hivi kwanza nimefurahi.
Subiri bwana, subiri.
Nimefurahi kwanza umekuwa.
Jime. Walize.
Walinzi Wewe ni kwanza nimefurahi kwanza umekuwa Msuva.
Walinzi wa nini?
Alafu sasa hivi Msuva, magari yote ni ya kwako haya.
Ni ya kwangu ndio. Mbona mimi siwaelewi nyinyi akina nani?
Ya, ulikuwa mdogo.
Msuva.
Mimi nimekutambulisha nilivyoona vyuma hivi.
Yaani umesikia?
Umefanana na mimi kabisa. Ndio michezo
Yaani umesikia?
Na wewe.
yangu.
Yaani Msuva mimi alivyoongea tu kuongea basi nikajua damu yetu.
Msuva, umekuwa sana kijana.
Subiri, tulia bwana. Mjomba tulia.
Umekuwa Msuva.
Na mimi.
Kitu hamjajua.
Mbona wajomba sikiliza.
Msuva kanichukua kila kitu hadi kukatika kwa tumbo karithi hapa.
Wewe unasema wewe,
Ni kweli.
Subiri, sikiliza.
unasema mimi Msuva, sikiliza.
Subiri basi na mimi niongee.
Angalia unywele huu.
Nywele kama mdogo wako huyu.
Mimi mtupu, mimi mtupu.
Msuva, nakumbuka
Ni mimi huyu.
Subiri, nyinyi kilichowaleta hapa kwanza ni nini?
Sisi kilichotuleta Msuva, kwanza damu. Damu.
Yaani Msuva, kuna mtu anaweza akajidanganya kwamba sisi hapa tumefuata fedha zako.
Hapana, hapana.
Hapana.
Kwamba kisa umeshinda sio bilioni 1 pointi ngapi. Sisi hizo hata hatujui. Sisi tulichokuwa tunatafuta ni damu yetu isipotee. Ukawa Msuva, tuwezi kupoteza damu hata siku hii.
Hata siku moja hatuwezi. Wewe ni mwanetu.
Kuhusu hela
Hela hatuzi.
Nyinyi
Mimi ngoja
hatuna taarifa.
mmetokea wapi? Nyinyi mmetokea wapi?
kwanza Msuva, usipaniki, usipaniki.
Nyinyi mmetokea wapi? Mmetokea wapi?
Huwezi kutukumbuka Msuva.
Kabisa.
Nisikilize, hatujafuata pesa zako zozote.
Na hatuna taarifa kama umepata pesa
Kwa hiyo nyinyi ni wa pande gani?
Hatuna taarifa.
hata moja.
Hatujui.
Hatujui.
Tunacho.
Hatujui kwamba umeshinda kesi.
Hatujui, hatujui.
Hatujui. Hatujui kwamba labda umepata milioni, bilioni hiyo, hatujui.
Hatujui. Hatujui, hatujui.
Ila tunakuombea maisha marefu, maisha mema, upate timu safi.
Damu.
Wewe Msuva, cheki upole wake.
Lakini pia unasikia mjomba, unasikia?
Ni mimi.
Lakini pia hatutaki pesa. Hatutaki chochote. Tunachotaka kutufahamu kama wajomba zako.
Sawa sawa.
Wajomba. Kwa hiyo subiri
Sawa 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 sawa.
Tufahamike kwa sababu ulikuwa mdogo
niwaulize.
Huu
Kwa hiyo
Msuva.
mwili ni mimi.
sikiliza, wewe bi mkubwa wenyewe nawajua.
Bi mkubwa. Kwa sababu ni kwa mbali, yani ni kwa mbali anatujua, lakini ni kwa sababu na yeye alikuwa mdogo sana
Ya, mimi ukimleta namkumbuka.
Ila vizuri.
kabisa.
Kwa sababu amenichukua kila kitu kanilanda.
Na mimi akiniangalia kwa umakini, yani kwa muda mrefu anaweza akapata picha kabisa.
Kwa sababu ni zamani sana, na
Basi haina shida, nimewaelewa.
Muda
yeye mama yako alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo kutukumbuka
Angalia, cheki Msuva, cheki hizi kama zangu hizi.
Haina shida, haina shida, haina shida. Haina shida.
yeah.
Hizi kama zangu.
Anavuchuchu
Haina shida.
Ubonge.
Haina shida.
Ubonge.
Cheki.
Nimewaelewa.
Check.
Kitovu hiki si changu.
Yeah.
cha kwako kabisa mjomba Hasani.
Nimewaelewa wajomba, nimewaelewa. Naomba niendelee na mazoezi.
Ubonge.
Sasa
Naomba niendelee
Sasa
Msuva.
Msuva sikiliza.
na mazoezi, naomba niendelee.
Sasa mjomba, kabla hatujaendelea na mazoezi, sawa? Naomba kwanza nikuahidishe kwamba sisi unavyoona hapa na wajomba zako wote kiukweli hatujakula.
Point.
Kama naongopa semeni.
Point.
hatuja ni ukweli.
Hatujakula. Ila usituelewe vibaya. Sio kwamba tunakuomba chakula, ila kama itakupendeza tuondoke kidogo. Mtoto wa dada yangu, mtoto wa dada yake, na tusiondoke. Hatujaacha chochote kinywani. Ni ombi, lakini usitoelewe, hatujapata chakula.
Haina shida basi, haina shida basi, sawa.
Ila kiukweli, ukweli.
Ukweli.
Sina hela.
Kiukweli.
Ukweli na usemwe.
Ukweli
Sina hela. Kwa muda huu sina hela.
tunajua.
Chakula ni baraka.
Sina hela.
Hata usijali, tunajua.
Najua jamani wazee.
Sawa. Kama kidogo una kanauli 2000 inamtosha kila mtu, tunaondoka.
2000 ndogo inakaa bilioni labda
Hamna mtu anaomba kikubwa.
Basi sawa.
30,000 30.
30.
Basi sawa, sina hela kwa sasa hivi.
Kwa hiyo tukae wapi?
Nyinyi nendeni, nitawaita.
Ukituita.
Nitawaita. Nitawaita, msijali, nitawaita.
Nikwambie mjomba, akikuita niite mbwa, niko nimekaa pale.
Na mimi akikuita niko pale mimi, na mimi utaniita mbwa.
Na wewe ne
Hebu sikiliza. Tumwaibishe shetani na viunga vyake. Fanya kama unanipa tu hela mimi naondoka.
sina hela. Sina hela.
Au basi mimi sio mjomba wako.
Ah, nenda, haina shida. Nipata hela.
Wajomba wanaongezeka.
Aya! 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 Anasema kamata, kamata. Wewe nikuonesha hapo. Aya, hapo. Mimi bata zama za kale twende sana, niacheni zumi ninjoe huko zamani shaumi. Aya! Maisha mafupi pipi. Utazeeka mara nyingi anakuambia Marioo. Aya! Wewe usibane. Anakuambia sasa hapo ndo penyewe. Enjoy. Wapi? Mama, mama. Kamata, kamata. Aya! Ah! Ah! Fika kwenye bia Marioo. Bia mtu dudu, bia tamu. Wewe bia bia mitungi bia tamu. Asante. Wanakwambia bia tamu. Marioo mwenyewe anakwambia bia tamu. Bia ni tamu. Kwa watu ambao wanatumia bia mnanielewa, mara nyingi tunaongea. Yaani anayekifanya kitu na anajua anamaanisha nini. Sasa kwenye suala zima la pombe kuna taarifa hapa katikati hapa zilitrend kwenye chombo kimojawapo cha habari hapa nchini kikisema kwamba Yaani kuna mtu amekufa kisa pombe. Huyu. Angalieni wenyewe. Kiukweli hilo swala la mtu kunywa pombe, kulewa, hiyo ni nchi yao, ni huko, yaani ni huko nje, lakini sio kwa sisi wa Tanzania. Sijawahi kusikia Mtanzania yeyote amekunywa pombe akafa. Pombe! Sisi wa Tanzania pombe huwa inatuathiri sehemu moja tu. Naomba nikakuoneshe baada ya Mtanzania kunywa pombe kiasi gani anaweza kupitia kitu gani. Tuangalie.
Watu kachukua kaweka watu piga bia wewe. Unajenga nyumba akikukata mabati unakufa. Pumbavu. Ponda mali kufa kwaja. Ah, aliyeimba bia tamu ana akili sana. Sijui aliyebuni bia naye alikunywa nini mpaka akajua itakuwa hivi. Yaani raha bia bwana, unapiga pombe zako, unamaliza shughuli. Kuinua inua hivi moja tunachoka, tunachoka. Weka kwenye kiwanda kama humu hichi. Bora univunje mimi lakini hichi kipona. Naona hapa usalama sio mwingi hapa. Inawezekana hichi kitu kikamwagika. Watu akachukua kaweka wa. Wewe dada uliyeumbika. Wewe mwenye nguo kama mwanafunzi nyeupe ashule wa dada. Sawa basi, mbona unataka kunichosha? Sogea, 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 sogea. Mimi kiukweli nimetokea kukupenda. Wasikia? Ya kukupenda toka moyoni ulivyokuona ukakurupuka ukaona huyu ndo chaguo langu kutoka moyoni. Hapa nilipo naongea niko serious kabisa. Huyu ndo my only one. So afu wewe kwa akili zako utahisi mimi nimelewa.
We nani?
Mimi ndio nilivyo hivi. Sawa?
We vipi kwani?
Nakupenda.
Na hilo dude la nini sasa? We mjumbe?
Tangu kule naona haunielewi na kuita kawaida wazingua zingua. Sasa nikaona niongeze sauti kidogo.
We nani? Na hili dude la nini? We mjumbe au mwenyeji?
Mimi mtu tu kama watu wengine wanaokuwa na haki zao za kupenda mtu.
Sasa ndio na hilo dude au?
Nimeona hawanisikilizi tangu kule. Nikaona kwangu kuchanganyia walao kidogo na hii.
We kumbe za mwamwa eh.
Sasa wa kupenda mtu.
Nyo, we koma.
Kuna mabinti single hapo mtaani.
Wewe. Nitakupiga keza mwizi mtu mzima.
Wewe mwizi wewe kupendwa unaanza kwa umri unakuhusu nini?
Wewe si mtu mzima wewe. We.
Ukipendwa wewe pendeka tu tunaishi.
Tumenga haha tuna matangazo au kwa tangaza vifo wewe nikome.
Wewe usinielewe kama nichanganye na hii. Unaleta ubishi ubishi.
Wewe kuongea kawaida sikusikii.
Wewe si unakuita tangu kule unazingua zingua.
Mimi naitwa na walevi.
Mimi ndio nilivyo wala sijalewa ujue.
Sinyalewa.
Mimi sasa nakuambia kitu gani kimenishawishi. Nikuangalia tu nywele nikamkumbuka Bob Marley. Kaona sasa nywele.
Kwa mimi mali.
Akaona sasa unajua duniani kuna masaa mengi ila wewe saa 6. Saa 6 kabisa nikicheka hapo nikaona hapo. Lakini pia nikaangalia background.
Ah.
Inaridhisha. Wewe utakuwa na mimi tu.
Wewe tole uchuru hapa nyo.
Wewe.
Mani mjinga.
Yaani wewe unapenda unazingua eti.
Nyoka ukampende na.
Kwenda huko kwanza, mimi napenda pombe. Nimeacha pombe yangu kwa sababu ya mambo ya kijinga. Sasa kubembeleza watu haraka. Unakunywa pombe mwanzo mwisho. Tutapendana mimi na pombe. Uko toka. Kwanza mimi nilikuwa nakudanganya, mimi napenda pombe. Kwa kudanganya tu kwa nikachapa iliyobaki kwa yaani watu kachukua kaweka.
Yes!
Naam, nadhani tumeweza kuona swala la bia ambavyo limezingua, swala la bia ambalo kwa Mtanzania wamelipokeaje na wamelichukuaje. Sasa tunaingia kwenye segment nyingine, segment ya Rushambulu. Rushambulu. Leo Rushambulu ametuandalia nini? Leo Rushambulu ametapeliwa nini? Leo Rushambulu amepitia nini? Nadhani nisipende kuongea sana, tukawaangalie wenyewe.
Sasa ndugu yangu.
Dharau hazijawahi kumfanikisha mtu kwenye maisha yake, sawa?
Hapana, sio kama nimekudharau.
Sawa wewe.
Sio kama samani kidogo lakini. Sio kama nimekudharau ndugu yangu. Umesikia? Sema ulivyokuja kwa bado sijaelewa shida yako. Kwa hiyo eleza sasa vizuri sasa tuongee. Shida yako ndugu yangu, shida yako nini sasa?
Acha nilinge.
Hapana ndugu yangu, sikiza. Mimi tuelewane basi. Sasa nieleze ndugu yangu sasa vizuri, tufanye biashara. Wewe usijali.
I need a luxury gari.
Tunataka gari, si ndio? Sawa, umefika sehemu sahihi. Hapa ndo penyewe. Yaani ukitaka gari kali 0 kilomita. Yaani mimi hata kutaka meli 0 kilomita. Yaani ambayo hata zero wote ambayo kanyaga kwenye maji unapata kwangu. Nakwambia ndugu yangu, magari yamebakia machache sana. Mimi nasukuma gari sio mchezo. Kwa siku naweza nikasukuma gari hata 30 zinaenda tu. Unaona kama hapa nimebakia na gari tatu tu. Kwa hiyo jinsi gani ulivyo na bahati. Sasa hapo angalia gari gani ambayo umelipenda haraka haraka kwamba nikutajie bei kulingana na gari utakaolichagua. Najua wewe ni mjuzi wa magari, unaonekana kabisa ni mjanja. Unaonekana ni mjanja kabisa. Kwa utaangalia gari gani umelipenda afu mimi nakuuzia. Alafu utaongea wewe una ngapi na mimi. Sisi wote ni wanaume tunajua.
Experience ipo.
Nimekuona magari unajua, watu wa Wasukuma mnajua magari sana.
Yeah. Najua sana. Sasa nikwambie tu kitu sawa? Katika yote haya kaka, kwa kumuonekano wangu kwani naweza nikachagua taxi? Yaani kwa kuwaza tu, kwa kuniangalia tu juu mpaka chini, naweza nikachagua taxi mimi?
Unaonekana kabisa unajua magari, nimekuona.
Gari la level ya juu la kitajiri,
Yes. Yaani lile kule.
double decker.
Sawa. Umepata. Sasa hilo hapo hata halina bei.
Kweli?
Halina bei kwamba eti kivile.
Sawa.
M1 ile hapo, milioni 1.
Nini?
Nakusukumia gari milioni 1, nakupatia kila kitu.
Kaka sikiliza sawa? Kawapiga wengine ambao hawana akili, sawa wewe? Mimi sio
Milioni 1 unaona umepigwa ndugu yangu.
wewe mimi sio wa kupiga wewe.
Oi.
Unanichukuliaje mimi? Kwamba gari milioni 1 wewe? Wakuja mimi wewe? Mimi ni wakuja, unaona wakuja mimi?
Njoo tuongee. Sauti sasa. Njoo basi biashara yetu sasa.
Shamba nini wewe? Wewe ni mshamba nini wewe?
Sasa sikiza.
Unakanyagwa nini wewe? Mimi sio mshamba wewe.
Usitumie sauti sasa.
Sauti gani wewe? Tapeli wewe?
Njoo no, njoo tuongee.
Wewe tapeli wewe? Wewe tapeli kumbe?
Njoo tuongee.
Kumbe wewe ni tapeli? Heye!
Basi ndugu yangu magari sasa nenda bana. Siuzi bana, nenda.
Naenda.
Tumeshindwa, nenda bana.
Haya!
Mjinga ni yani mtu anapatia gari kwa bei nzuri.
Unawekwa nini wewe?
Nenda basi, nenda.
Mshamba kweli wewe.
Oa, nenda basi, usiniharibie.
Unaminywa wewe kumbe?
Usiniharibie siku ndugu yangu.
Unaminywa wewe?
Oa.
Shamba kweli wewe.
Sasa
Eti gari milioni 1 hili.
unavonitia sasa
Wanakukanyaga nini wewe?
unavonitia sasa nitakuminya kweli.
Sawa.
Mjinga nini?
Kaka. Bishop. Bishop.
Kwa vipi wewe mwanangu analetea uchawi, si umeshindwana?
Samani basi kaka. Mara moja.
Oa, umesikia umenitukana?
Nimekosea mimi.
Bwana.
Nimebadili maamuzi.
Nini?
Nimekuona wewe uko sahihi.
Gari.
I need a car. Kateleza.
Haya, sasa nimekanyagwa sasa hivi sijui ninakanyagwa.
Haujakanyaga wewe, ni wako kanyaga wewe.
Haya, nimeliwa.
Huwezi kuliwa wewe. Samani.
Ndugu yangu hizi ni biashara.
Okay. Milioni 1 natoa. Milioni 1 natoa vizuri mno.
Let's make a deal.
Kabisa. Sikiliza. Siwezi kutoa tu hela bila kabla sijajua kwamba gari linawaka, linatembea, siwezi. Kwa sababu je, unaweza ukaniuzia gari bovu, siwezi kujua. Kwa hiyo ili kukuamini wewe, sawa? Liwashe.
Niliwasha.
Liwashe. Liwashe gari, litoe hapa. Liweke mpaka pale. Mimi nilichukulia kwa pale.
Hicho sawa sawa sawa. Hicho tu.
Litoe hili gari hapa.
Liweke mpaka pale. Mimi nilianzishie kwa pale mpaka kwenda napoendaga mimi.
Okay, sawa, hamna shida. Sasa
Sawa?
kwa nini usingelichukua tu? Yaani mimi niamini.
Wewe mimi kama haiwezekani niondoke sasa.
Okay, it's okay. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Hela niko tayari kutoa.
It's okay, usijali.
Au wewe ni mwizi wewe?
No, usijali.
Sasa sijaanza mambo.
Umeanza mambo yako tena. Ah, sikiza, okay, tulia. Hamna shida. Sawa, sawa, kwa biashara au sio?
Sawa.
Weka hapa.
Make it.
Tulia.
Sawa.
Weka. So tatu nitoe mara moja mpaka hapo.
Nitoe hapa gari. Liweke mpaka pale nilione kama linawaka je.
Usijali ndugu yangu.
Linarudi nyuma linaenda kwa mbele.
Ndugu yangu wewe utakuwa ni msukuma. Sukuma nifanya nao saa biashara ya sukuma na najua nyie.
Kaka dharau zilimfunzaga punda.
Hiyo hadithi gani hiyo? Ngoja poa, hamna shida. Ngoja nifanyie mambo.
Ah, boss, kama nilivyokuambia mwanzo, wale
Samahani ndugu zangu. Karibu. Samahani kwa kuingilia tafadhali. Amepaki gari T107 pale. Amepaki vibaya.
T
107.
sio gari yako.
Sogeza basi hapo tuendelee kuongea.
Samahani lakini kwa usumbufu.
Ah, sawa, tunakuja kuitoa.
Ah, asante sana.
Nakuja.
Kwa dakika moja basi tumalizie.
Kali bro. Nani huyu?
Huyu ndo kijana wetu ambaye anajaribu magari kwa sababu kuna watu wanatakaga yeye aone gari linaenda mpaka wapi. Apunguza sauti sasa sikie, huwa sipendi ile, unajua anaona kama unamtangazia. Usijali. Yaani hili gari umeona? Na hapa
Ha! Ha!
Uswani nimelipiga maji kabisa. Huwa napiga maji kisha toka napiga maji sio jana kabla mingine hapa nini.
Haya, linatembea kabisa kweli je. Wewe. Haya. Linatembea wewe. Yeah. Yeah.
Yaani hili gari ndo limetoka ni la mwaka huu. Limetoka mwaka huu.
Sasa hapo vipi ndugu yangu? Mambo fresh kabisa.
Poa poa.
Fresh sana. Iko vizuri sana.
Peace ndugu yangu. Asante sana. Shukrani sana.
Asante.
One love.
Asante sana kaka. Iko vizuri. Asante. Yeah. Alafu ana nidhamu sana huyu. Hela iko kwenye simu nikutumie.
Afasa fasta nitumie mtandao gani? Nitajie namba haraka haraka. Sababu kuna watu wengi wanatuma hela pia kwa tuma haraka haraka.
Andika namba yako hapa.
Bana, usiingie ukitaji magari ni cheki hapa mjini. Yaani hamna gari inakosa.
Sawa.
Hata ukitaka sijui trekta nini.
Namba ya siri ni siri yangu.
Awe. Ndugu yangu weka. Hello. Tuko site, tuko site.
Tayari.
Kata simu yako kwanza, tupo site. Hapo.
Umeshafika?
Hii ndo Rushambulu
Rushambulu Makoye.
Je, Rushambulu. Okay, sawa. Asante ndugu yangu, imefika sasa.
Asante.
Wewe cha kufanya sawa. Mimi hapa kijana atakupatia funguo.
Okay.
Naenda kuchukua magari mengine alete. Sio magari yamepungua.
Yeah.
Kwa atakupatia funguo pale kijana. And then gari ile pale ni la kwako ndugu yangu. Hongera hapo sasa umeingia katika wanaume.
Hamna shida.
Ukuwa na gari ndo wanaume.
Kabisa.
Umekuwa mwanaume na unapopendeza una mwili wa gari kabisa. Haya bwana ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Kila tom ndugu yangu.
Okay.
Karibu tena Dar es Salaam.
Check hapa.
Kwa lile gari wewe ukinikumbuka sawa, usiponikumbuka sawa.
Hamna shida.
Ila najua utanikumbuka. Kwa lile gari lazima unikumbuke.
Kabisa.
Yaani lile gari hata usiponikumbuka jina langu lazima likae kichwani.
Kabisa. Kabisa. Unajua yani vile?
Magari mtaani.
Magari mtaani.
Ila wanabadilisha jina. Kwa muda nauzaga ndege, wanauza ndege mtaani.
Yeah. Okay, ndege mtaani.
Trekta mtaani.
Trekta mtaani. Mameli, meli mtaani.
Meli mtaani ndugu yangu, achukue funguo.
Hamna shida.
Utanikumbuka.
Na kukumbuka.
Karibu utanikumbuka ndugu yangu.
Lazima nikukumbuke.
Karibu Dar es Salaam. Hii ndo Dar es Salaam, karibu.
Lazima, asante. Asante.
Rusha.
Lakini Rusha, lakini wa kitambo.
Na mimi nitakukumbuka maishani.
Hamna shida.
Asante.
Hamna shida.
Asante sana, shukrani.
Kumbukumbu anazompiga picha.
Kachukua funguo.
Hamna shida.
Nitakupiga picha ndugu yangu siku nyingine.
Hamna shida.
Inatosha ndugu yangu. Wasije kanikuta hapa.
Wengine wangenitapeli. Nikapata kafunguo. Batosha.
Lakini tungefanya kwa sababu ni pesa.
Bala mambo vipi mwangu?
Fresh vipi?
Sheka.
Yes.
Kwaje mwangu? Shoka. Sheka mwangu. Fresh.
Uchizi au?
Tulia we. Nini?
Nini hiyo shida nini?
Wa vipi?
Wewe.
Wewe vipi? Wewe, pesa nini?
Cheme.
Hebu acha
Tulia basi.
Wa wewe mbona usilete fujo basi? Shida nini?
Sifungi tena.
Afu kama unakaa una kiti mama.
Wewe, fungi tena. Leta funguo gari niondoke bwana.
Ya nini gari la nani? Ah! Vipi? Hamna security hapa wewe.
Leta funguo ya gari basi niondoke wewe.
Wewe basi.
Nisikilize mimi. Ah, wewe jamaa ulikuwa nani nani?
Yule alikuwa naye pale ni nani?
Nani?
Yule alikuwa naye pale nje aliniita mimi nikahamishe gari.
Si mtu wa magari, mwenye gari.
Alikwambia ni mtu wa magari.
Ndio akasema kwamba hilo gari ni la kwake, wewe ndio kijana wake ambaye anakutumiaga kufanyaje? Kufungua magari na kuyawasha, kuyatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani movement from one place to another for leisure, pleasure or studies.
Oya. Sio huyu jamaa amekuja hapa kuja kuulizia masuala nani ya kuna gari imepaki vibaya.
Ndio huyo alikuwa naye, nimekuta msema naye pale. Weka kuelekeza uje chukue funguo kwangu.
Kwenye ya gari yangu.
Maskini.
Kuna kitu chochote umempa? Kuna kitu chochote umempa?
Fedha halali za Kitanzania milioni 1 cash.
Ya, amekuuzia gari.
Vibaya mno.
Unatumia gari gani?
Sasa ndugu yangu.
Kumbe mlikuwa mnanitania. Kumbe mlikuwa mnanitania. Ila nyinyi matani sio mazuri.
Sasa sikia nikwambie.
Leta funguo nione.
Wewe!
Sasa sikia nikwambie.
Usukuma vipi nyinyi mnamuelewa?
Huyo mtu ambaye unahisi wewe amekuuzia gari kakutapeli. Mimi alikuja humu ndani akatangaza mwenye ile gari kapaki vibaya, akataja plate number ikawa ni gari yangu. Kwa hiyo mimi nimetoka nimeenda kuhamisha gari, nimerudi kuendelea starehe. Kwa hiyo kama umempa hela, kamtafute, umetapeliwa.
Alafu kingine baba, hii ni baa, sio yadi hapa wauzi magari.
Hata usiponikumbuka jina langu lazima likae kichwani.
Kabisa. Kabisa, unaona yani vile magari aliniambia nitamkumbuka.
Magari mtaani.
Wameniweza. Ameniweza. Yes, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Zeguy, na huyu aliyepo mbele yako ndio Zeguy mwenyewe. Naitwa Jol Master, Classic Funny Guy, mara nyingi upenda alo. Sasa huu ni muda sasa wa kuwataja watu, huu ni muda sasa wa kuwashukuru watu ambaye ni wewe pia ambaye unanitazama sana. Nipende kukushukuru sana kwa kuniangalia, kunipa jicho lako na muda wako, kwa sababu muda wako ni mkubwa sana na nauheshimu sana na nashukuru sana sana sana. Nipende kumshukuru Amigo Johnson ambaye ametoa production yake na kunirekodi na kunifanya nionekane hapa. Editor Amigo Johnson, editor Richard Swale, lakini pia timu nzima ambayo ipo nyuma yangu hapa inaniangalia na kufanya kila kitu kinaenda sawa. Boddington Gondwe, nywele zimekaa safi, tunaweza kumshukuru Nyalu, lakini pia bila kusahau timu nzima ya Zeguy, Ndaro, Aza Boy, JK Comedian, Richard Saleh na wengine kibao, lakini pia bila kumsahau ndugu yangu Zaza kwa kushuti. Zaza, asante sana kwa kunitazama. Tuishie hapo.